Habari za ulimwengu. Uingereza, Ujerumani na Italia zagundua aina mpya ya kirusi. Uingereza, Ujerumani na Italia zimegundua aina mpya ya virusi vya korona aina ya Omicron hapo jana, huku Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akitangaza hatua mpya ya kukabiliana na virusi hivyo, wakati mataifa zaidi yakiweka vikwazo vya usafiri kutoka kusini mwa Afrika. Waziri wa Afya wa Uingereza Sajid Javid amesema visasi viwili vya aina hiyo mpya vya virusi vilivyogunduliwa nchini humo vinahusishwa na safari za kusini mwa Afrika. Wizara ya Afya katika jimbo la Bavaria la Ujerumani pia linatangaza kesi mpya zilizothibitishwa na aina hiyo mpya ya kirusi. Watu wawili waliingia nchini Ujerumani mnamo Novemba tarehe 24 kupitia uwanja wa ndege wa Munich kabla ya Ujerumani kuorodhesha Afrika Kusini kama eneo hatari la virusi hivyo. Nchini Italia, taasisi ya kitaifa ya afya inasema kisa kimoja cha kirusi cha Omicron kimegunduliwa mjini Milan kutoka kwa mtu aliyetoka Msumbiji. Na wanajeshi 6 wa Sudani wauawa katika shambulio la jeshi la Ethiopia. Wanajeshi 6 wa Sudani wameuawa katika shambulio jana lililofanywa na wanajeshi wa Ethiopia dhidi ya kituo cha jeshi la Sudani karibu na mpaka kati ya nchi hizo mbili. Jeshi la Sudani limearifu shirika la habari la Reuters awali katika taarifa kupitia mtandao wa Facebook. Jeshi hilo la Sudani lilisema kuwa makundi ya wanajeshi na wanamgambo yalishambulia wanajeshi wake katika eneo la Al-Fashag, Al-Shugal na kusababisha vifo. Taarifa hiyo imeendelea kusema wanajeshi wake walikabiliana na washambuliaji hao na kusababisha hasara kubwa. Hata hivyo, jeshi hilo halikutoa habari zozote kuhusu idadi ya vifo. Iran. Huenda Irani ikaweka shinikizo zaidi katika mazungumzo yajayo. Mjumbe maalum wa Marekani Irani Robert Marles amesema Marekani na washirika wake huenda wakaiweka shinikizo Tehran iwapo itatumia mazungumzo yaliyopangwa kuanza tena mjini Vienna, Austria siku ya Jumatatu kama kisingizio cha kuendeleza kwa harakati mpango wake wa nyuklia. Wakati wa mahojiano na shirika la habari yaliyochapishwa jana, Mare amesema kuwa iwapo Irani inafikiria inaweza kutumia muda huo kujiimarisha kisha kurudi na kusema inataka kitu bora zaidi, haitawezekana. Mazungumzo hayo ya Jumatatu yasiyo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran kwa ushirika wa mataifa yenye nguvu duniani yanarejea baada ya mapumziko ya miezi mitano. Ugiriki. Ugiriki jana imefungua vituo viwili zaidi vya kuzuia wahamiaji kwenye visiwa karibu na Uturuki kama sehemu ya sera kali za kusimamia wimbi la wahamiaji, hatua ambayo imekosolewa na makundi ya haki za kibinadamu. Akiongea hapo jana na wakati vituo hivyo katika maeneo ya Cross na Lelos vilipofunguliwa, waziri wa uhamiaji Notis Mitarachi alisema kuwa hatua hiyo ilikuwa msingi muhimu wa sera yao kali ya uhamiaji, lakini inavyozingatia haki. Mitarachi ameongeza kuwa hatimaye wameshughulikia mzozo ulioanza mwaka 2015 ambao sio Ugiriki wala Ulaya inataka kufufua. Mamlaka nchini humo inasema kuwa kambi hiyo itaimarisha hali ya maisha kwa waomba hifadhi na tatizo la mzozo huo wa uhamiaji kwa jamii za eneo hilo, lakini makundi ya kutetea haki yamehimiza Ugiriki kutafakari upya kuhusu maamuzi hayo. Shirika la msaada wa kimatibabu la Médecins Sans Frontières MSF limesema kuwa vituo hivyo ni kama magereza. Afghanistan. Waziri Mkuu wa utawala wa Taliban nchini Afghanistan, Mohammad Hassan Akhund, ameutetea utawala huo na kusema sio wa kulaumiwa kwa mzozo wa kiuchumi unaozidi kuathiri na kwamba unafanya kazi kukabiliana na ufisadi wa serikali iliyoondolewa. Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma kupitia video ya nusu saa iliyopeperushwa na kituo cha habari cha serikali hii leo, Akhund pia amepuuzilia mbali shinikizo la kimataifa la kuundwa kwa baraza la mawaziri shirikishi zaidi. Akhund amesema kuwa matatizo ya ongezeko la ukosefu wa ajira na kudorora kwa uchumi yalianza chini ya serikali iliyopita iliyoungwa mkono na Marekani, na kuongeza kuwa Waafghanistan hawapaswi kuamini madai kwamba utawala wa Taliban ni wa kulaumiwa. Aidha, kiongozi huyo amesema kuwa wameunda kamati kujaribu kutatua mzozo wa kiuchumi ulioko na kulipa malimbikizo ya mishahara kwa wafanyakazi wa serikali ambao hawajalipwa kwa miezi kadhaa hadi sasa. China. Jeshi la China jana lilifanya luteta kubwa ya kijeshi karibu na mlango bahari wa Taiwan kufuatia ziara yenye utata iliyofanywa na kundi la wabunge wa Marekani mjini Taipei. Kundi hilo la wabunge wa Marekani liliwasili Taiwan siku ya Alhamisi kama ishara ya kuziunga mkono mamlaka za kisiwa hicho ambacho China inasema zinalenga kusaka uhuru wa eneo hilo linalozingatia kuwa sehemu ya himaya yake. Msemaji wa kamandi ya mashariki ya jeshi la China amesema kutokana na ziara hiyo, jeshi la China limefanya mazoezi ya anga na maji kuonesha uwezo wa utayari wa Beijing kulinda uhuru na mipaka ya taifa hilo. Wizara ya mambo ya kigeni China tayari ilikwishatoa tamko la kulaani safari hiyo ya wabunge wa Marekani iliyofanyika katika wakati mvutano unaongezeka kati ya Beijing na Washington juu ya usalama na uhuru wa Taiwan. Watu wawili wauawa, wengine 18 wajeruhiwa magharibi mwa Nigeria. Watu wasiopungua wawili wameuawa na wengine 18 kujeruhiwa magharibi mwa Nigeria jana, wakati waandamanaji walipokabiliana na msafara wa wanajeshi wa Ufaransa waliozuia baada ya kuvuka mpaka kutoka Burkina Faso. Haya ni kwa mujibu wa serikali ya Nigeria. Katika taarifa, Wizara ya Masuala ya Ndani ya Nigeria imesema kuwa katika jaribio la kujitetea, vikosi vya Ufaransa vilitumia nguvu na kusababisha vifo hivyo, huku watu 11 kati ya 18 waliojeruhiwa wakiwa katika hali mahututi. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa uchunguzi umeidhinishwa kubaini chanzo halisi cha mkasa huo na waliohusika. Msemaji wa jeshi la Ufaransa, Kanali Pascal Lani, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanajeshi wa Ufaransa na Nigeria walifyatua risasi za onyo kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakijaribu kupora na kumkamata malori. Akasema hawezi kuthibitisha au kukanusha taarifa za majeruhi. Na shirika la ndege la Qatar Airways lapiga marufuku abiria kutoka Afrika Kusini. Shirika la ndege la Qatar limesema kuanzia Jumamosi wasafiri kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe na Msumbiji hawataruhusiwa kutumia ndege zake.
Na hizo ndizo habari ambazo nimekuleteeni asubuhi hii ya leo katika uchambuzi habari kuu za dunia hapa Ngosha TV. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani, ikiwepo asubuhi na mapema kabisa na kuletea kipindi cha magazeti mubashara. Unaweza kukusomea magazeti zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti kabisa yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na weekend iliyo tulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.